Naitwa mchungaji na mwinjilisti Fred Nzunda, napatikana Mbeya mjini.
Sawa.
Kwenye injili sina muda mrefu, huu ni mwaka kama wa 4 sasa. Mchungaji wangu mimi aliyenilea mpaka nafika hapa anaitwa mchungaji Andindilile Mwasile, ndiye aliyenilea mpaka nimefika hapa. Kwa namshukuru Mungu pia kwa malezi yake mazuri. Mungu aendelee na kumtetea na kumpigania. Nimeanza siku ya Alhamisi mpaka Jumapili, lakini kuna mtumishi mwenzetu alitangulia mpaka Jumapili. Kwa namshukuru Mungu pia kwamba tumeshirikiana vizuri, tumemdhihirisha Kristo kwenye miji hii.
Mungu akubariki sana.
Amen. Mimi nashukuru sana, napatikana Iyunga, Mbeya mjini, karibu na karakana ya Tazara hapo. Sio mchungaji Nzunda, unanikuta hapo. Kwa mawasiliano ya simu ni namba 0753149568 au 0787146422. Tunapatikana hapo Iyunga, Mbeya mjini. Karibu sana, jisikie huru. Tunapatikana hapo majira yote na wakati wote. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Fred Nzunda, Fred Nzunda, au ukipenda zaidi andika jina la kanisa, andika International Fire of Revival Evangelist Church.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Jina yangu ninaitwa Enoch Jason Mwangosi, ni mchungaji wa kanisa la Harvest International Church Ukwile, mtaa wa Godown.
Ndio. Sawa.
Kwa kweli tunashukuru Mungu, ili wiki lilikuwa ni jema kwetu. Tulikuwa na mkutano wa Injili ambao siku ya kwanza nilikuwa nimeufungua kwa kuhubiri mwenyeji, lakini tulikuwa na mtumishi wa Mungu Fred Nzunda ambaye alikuwa akihubiri siku zilizofuata mchana. Wakati wa usiku alihubiri mtumishi wa Mungu Yusufu. Lakini tunashukuru Mungu katika nyakati zote tumemwona Mungu akitembea pamoja na sisi. Hivyo watumishi wa Mungu wamefanya kazi kubwa. Tulikuwa na kwaya ya Paradiso kutoka Mbeya Gilgali kwa Bishop Dr. Mwaisabila. Mungu ametembea pamoja sana na watumishi wa Mungu na kwaya mbalimbali zilikuwepo ikiwepo Harvest International Church kutoka makao makuu Mbeya. Lakini tumeona utukufu wa Bwana kupitia mkutano huu. Tunashukuru Mungu, watu wameokolewa.
Ubarikiwe sana mchungaji.
Amina, Mungu akubariki.
Nimeona mkutano ulikuwa ni wa baraka na leo nimemwona askofu ametinga kwenye viwanja.
Yani kweli leo ni hitimisho. Tunashukuru Mungu, Baba Askofu Dr. Abel Adam Mwambanga ametutembelea leo kwa ajili ya kuja kumaliza makutano pamoja na sisi na kuwashukuru makutano kwa namna vile ambavyo tulikuwa tukiendesha makutano mahali hapa. Amejisikia amani, amejisikia vizuri kukuta makutano yakiendelea na watu wakiokolewa na watu wakihubiri injili ya kweli katika maeneo haya. Mungu, Dr. Abel Adam Mwambanga, nimekuwa chini yake kwa muda wa miaka karibu 13 sasa. Nimejifunza hekima kwake, nimejifunza hekima, nimejifunza neno la kweli, nimejifunza kumtumikia Mungu, sio kutaka vitu vya watu isipokuwa kuihubiri injili ya kweli. Hivyo ndivyo nilivyojengewa misingi ya kwamba injili sio kuchukua vya watu, bali injili ni kumhubiri Kristo aliyo hai na kuwaleta watu kwa Mungu.
Mimi kwa majina naitwa Mwinjilisti Yusuf Kingdom, nimetokea Mbeya, Baba Askofu Mwaisabila, na huku tumekuja Mbozi kiumisheni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hii huduma nimeanza ni mwaka 2024 mwanzoni, lakini bado tangu tulipoanza na bado tunavyoendelea tunazidi sana kumuona Mungu.
Kwa hiyo yeyote anayeipenda dunia manake ni adui wa Mungu. Na kama wewe
Ubarikiwe sana.
Amen.
Bwana aendelee kukuinua.
Amen.
Na je, upo chini ya mchungaji nani?
mwenyewe unakubali, walikuweko vijana maensamu wazuri, lakini nataka nikwambie, kwa sababu waliipenda dunia.
Niko chini ya Baba Askofu Dr. Yusuf Simisi pale Gilgali Moche.
Mungu akubariki.
Amen. Asante sana.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante.